Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi. The House of Congo movie. Mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa zambi, mji wa
Viki fupi, unaitwa na dokta.
Abe, asante. Shogangu, nimetoka kuambia mimi sitakawa hapa.
Jameni, msubiri kidogo.
Napenda nione mume wako kama yuko nje.
Utamuona tu dokta, yupo hapo nje mnanisubiri.
Okay, fanya tumalize. Kuna watu wananisubiri.
Mke wangu.
Nani kakuruhusu kuingia hapa ndani?
Mume wangu, nani anakualika huko? Wewe nisubiri nje, natamaliza kunitibu.
Nenda nje bwana, hapa kuna sheria.
Dokta, taratibu na wewe. Umemfokea hivyo. Huyo ni mume wangu.
Hata kama mume wako, wakati wa kutunza huwa hatuhitaji usumbufu.
Kwa hiyo hapa unatunza?
Ndiyo, hii pia ni matunzo. Okay. Utakuja tena kisha siku 4 ili tutazame mtoto.
Poa dokta wangu.
Okay.
Oh. Wageni tayari wameshafika.
Ndio, tumefika.
Karibu.
Asante sana.
Vero, mimi naondoka kidogo.
Dada Zena, unaondoka?
Ndio.
Ila usisahau kwamba kesho ni siku ya kuzaliwa kwa Anya.
Yes, umenikumbusha. Ila sababu mwenyewe hajasema.
Kwa hilo usijali, baby anajua kila kitu. Si ndio baby?
Yeah, najua kuhusu mpango wa kesho. Wala usijali.
That's so fresh. Okay, baadaye.
Asante.
Hebu niache na wewe. Hiyo staili ya jalabia zenu hazinifurahishi.
Na mkitaka kuja kwetu mwe mmetoa hizo jalabia zenu.
Lakini mpenzi, mbona kama tu mavazi tu ya kawaida. Na kama unalazimisha basi sawa tu. Eh? Please mpenzi. Haya ni mambo ya kawaida. Eh? Basi mbona umechoka?
Okay. Cheers.
Mume wangu, leo siku tatu hujala humu ndani chakula. Hebu niambie, unakula wapi?
Sina njaa. Na kingine sitaki kunifuatilia.
Mimi sitakufuatilia tena, ila nataka nikwambie, humu ndani hamuna chochote chakula, chote kimekwisha.
Ikiwa mimi sikule, wewe una faida gani ya kula? Kwa sasa nabaki na 1000 tu. Kama utapiga ni wewe.
Yes, hello. Asante. Habari za siku? Vipi mafungo inaendeleaje? Jina la Bwana libarikiwe. Inatubidi kujikaza kwa sababu na mimi najitahidi pia kwenye maombi. Okay. Leo ni siku ya pili. Ndio, kesho tunamaliza. Asante.
Mume wangu, usiondoke, nataka zungumza na wewe.
Ungetaka zungumza na mimi, ungezungumza chumbani. Kwa sasa sina muda. Nisubiri siku ndarudi, tutazungumza.
Siku tarudi. Kwa nini unasafiri?
Sijui, mchana mwema.
Kuja kwa mchungaji na fujo. Nikusaidie nini?
Unajifanya unijui, si ndio? Sasa pesa zangu nazitaka sai.
Ndugu yangu, mbona sikuelewi kuna nini? Nikusaidie na nini?
Unasahau siku ulikuja hotelini ukasema ya kwamba nikupe chumba kizuri. Uliomba nani hela?
Ah, ni wewe ulinipigia simu juzi.
Mimi pesa zangu nazitaka kwa sababu bosi wangu ananisumbua kwa ajili ya hizo pesa.
Ongea taratibu. Sikiliza, tufanye hivi. Nisubiri mwisho wa hii wiki nitajua nini cha kufanya kisha matoleo.
Mchungaji, kwa nini hapa nje kuna fujo? Kuna nini?
Jina la Bwana libarikiwe, unaweza kwenda. Ila usikose kufanya hivi, utabarikiwa na Baba. Tuingie ndani, hakuna shida.
Kwa kweli hapa ni mji wa dhambi. Na hao ndio wanaopata nafsi za watu.